Na Mungu wa madhabahu ya nini? Si kuna mtu tuko sawasawa hapa? Tunaingia agano na Mungu wa nini? Baba, ninaomba kupitia hii sadaka nilionayo, naingia patano na wewe. Sihitaji nivuke mwezi wa kwanza bila kumiliki 1 2 3. Hapo hujaomba eti, hapo umefanya patano. Mungu, naomba ifikapo muda fulani niwe nimeshamiliki kitu fulani. Na ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu Mungu hupenda sana kuliangalia agano. Kuna mtu ananielewa? Okay, nitoe mfano mfupi. Hii madhabahu ni ya nuru na hapa ni madhabahu ya nini? Ya giza. Sikilize kwa makini. Sadaka huwa zinatofautiana. Sadaka huwa zinafanyaje? Kuna mtu, maana watu wengi hawajuaki. Mchawi, nitoe tu mfano huu. Mchawi, nguvu ya uchawi haipo kwenye uchawi alionao. Narudia tena. Mchawi nguvu yake haipo ndani ya uchawi alionao. Mchawi nguvu yake ipo kwake yeye na aliyempa uchawi. Kuna mtu ananielewa anachoongea? Narudia tena. Nguvu ya uchawi haitoki ndani ya uchawi, ila inatoka kwenye agano, yani patano. Kuna mtu ananielewa? Nini? Patano. Kwamba tunapatana, nitafanya kazi kwa 1 2 3, na majukumu yangu yatakuwa ni kuwaliza watu, au majukumu yangu ni kuhakikisha watu wasifanikiwe, au majukumu yangu ni kuhakikisha kijiji nzima kinashuka chini kimaendeleo. Ndio kazi yake, anaingia patano na anakuja kutimiza kitu kinaitwa agano. Hebu sema agano. Agano. Haleluya. Kuna utofauti kati ya sadaka. Kuna mtu, kwa mfano, niko ndani ya madhabahu ambayo inanena mabaya. Mtu akija na kuku, kwa mfano kuku, kuna mtu ananielewa eh? Akija na nini? Na kuku, mbuzi, kuna mtu anaelewa? Anachinja. Na hakuna watu wanaojua kutoa sadaka kama watu wa giza. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Wanatoa sadaka za damu. Kuna mtu anaelewa? Akishaleta ile mbuzi au ile kuku, anachinja. Nisikilize kwa makini sana hapo, maana watu wengi huwa hawajui. Anachinja ile mbuzi au anachinja zile kuku kama 100 au kama 10 au kama 50 au kama 80. Anazichinja na mbuzi anachinja na mwaga. Akishamwaga anaita miungu ile midogo midogo. Umeelewa anachoongea sijui? Anaita ile miungu midogo midogo, inakuja ile miungu midogo midogo, yaani yale majini madogo madogo. Ni sawasawa na mimi nifanye agano na hii madhabahu, watakuja malaika. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Watakuja nini? Malaika. Na wao wanafanya ibada zao, inakuja majini yale madogo madogo yanakula. Wachawi wao wanajua, yaani kama sisi nikiomba hapa nitaisikia nguvu ya nani? Unajua kabisa hapa Mungu ameshateremka. Si kuna mtu anaelewa anachoongea? Ukiwa unaomba, si unajua Mungu ameshashuka, si unaelewa? Si kuna hali unaisikia kwenye mwili wako? Na wao ndivyo wanavyokuwa. Kwa wanapoita miungu yao, wanachinja zile sadaka zao. Wakishachinja wanaita miungu yao. Wakishaita miungu yao wanasikia hapa tayari yamekuja. Yakisha kuja yanakunywa ile damu, yanakula zile nyama, yanafanya agano na ule mtu. Wakisha shiba, sikiliza vizuri, wakisha shiba wanasimama wanaongea na yule sasa aliyewaita. Sasa tumeshiba, unataka tukufanyie nini? Anaambiwa nenda kwa familia fulani, kuna mtu anaitwa 1 2 3, na leo nataka jina lako liwe sumu na dhambi kwenye mitandao yao. Asema kuna mtu anaitwa fulani, nenda wewe jini fulani, ninakutuma uingie ndani ya mwili wa huyo mtu kwa sura ya kansa. Kuna mtu anaelewa? Nenda kaingie ndani ya huyo mtu kwa sura ya kansa. La kwanza linaenda linaingia pale. Likiingia pale, naanza kuona kakidonda kanatokea au kujikuna tu. Kidonda kinaanza kufanyaje? Kukua. Kuna binti mmoja alikuwa anapigwa kansa juzi, sio kama amekuja, mkono wake ulioza ulikuwa.